Taarifa nyingi zimesambazwa sana mitandaoni kuhusiana na mpango wa M23 kuja kushambulia ngome au ukuta wa Yeriko. Na taarifa hizi zilitoka wapi? Taarifa hizi zilitoka kwenye kikao kilichofanywa, taarifa ambazo sisi tumezipata kwamba kuna kikao ambacho kilifanywa na M23, ambacho kikao hicho kilikusanya wale watu vichwa vikubwa vikubwa vya M23, akiwemo Sultani Makenga, ndiye ambaye alikuwa amebebeshwa mada ama point kile kilichoongelewa ndani ya kikao. Na kikao hicho kililenga zaidi sana, kwa nini tumeshindwa kukamata Uvira, kwa nini tumeshindwa kukamata Fizi ili tufike Kalemi. Mipango waliokuwa nayo ya awali ya kutaka wazunguke milimani waje kukamata Minembwe washuke Baraka kuja hivi, walitaka kufanya hivyo, lakini jambo ambalo walikuja kuligundua ni kwamba M23 kulingana na idadi yao ya kijeshi walionayo, wakienda wazunguke milimani kwamba waende Minembwe waje kukamata Baraka waje hivi, hata kule hakutakuwa rahisi. Kwa sababu gani? Wazalendo wa Uvira, wazalendo wa Fizi ni wazoefu sana katika ile milima ya kule, mabonde ya kule, pori za kule, wamepigana kule kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wanaelewa vizuri njia zote, panya na za namna gani. Kwa maana hiyo kupigana kule kunaweza pia kukawa kugumu zaidi zaidi hata huko kwenye ukuta wa Yeriko, kwa sababu kule hakutapita magari, itakuwa tu ni miguu kwa miguu. Kwa hiyo hata zile renfort, zile ravitaillement za kijeshi zitawakosti sana. Sasa kwa kuwa wameshindwa kubomoa ukuta wa Yeriko, tena waonekane wanafanya mashambulizi ya kule juu, washindwe kufika, itakuwa ni feli ambayo itaonekana kabisa hadharani kwamba wameanguka kweli. Lakini pamoja na hivyo, wamewezesha Twirwaneho silaha nyingi, wamewezesha Twirwaneho askari wengi kwa ajili ya kujaribu kufanya huo mpango, na wenyewe wamefanya mark time, wamepigana muda mrefu kule juu kina Twirwaneho, wakishambulia vijiji mbalimbali. Idadi ndogo ya wazalendo walioko kule milimani bado imekuwa moswa dira kroke kwa Twirwaneho kuperfore kufika Baraka. Kwa hiyo kwa upande wa strategy walioitengeneza kule milima, wameona bado kuna ugumu, na kule milimani hawawezi kupata ramforo ya Rwanda kwa wakati unaotakiwa. Njia pekee ya kufikisha transport kwa wakati unaotakiwa ni ndege, helikopta ama ndege zingine, lakini hivyo hata njia hiyo nayo sio rahisi kuifikisha vifaa kule, kwa maana ya wazalendo huo uwezo wanao hata wa kufanya majaribio ya kutungua ndege. Kwa hiyo kikao walichokifanya ni kwamba tushambulie ukuta wa Yeriko, tubomoe ukuta wa Yeriko. Sasa mtu ambaye anasimamia majeshi ni Sultani Makenga. Kwenye kikao hicho kuna sadikika kwamba alikuwemo Sultani Makenga, alikuwemo Joseph Kabila, alikuwemo Corneille Nangaa na watu wengine hivi wa M23 na Alliance Fleuve Congo. Hii ni taarifa sisi tumezipata. Kwa hiyo walipotoka ndani ya kikao kile, ndipo wakaamua kwamba wafanya linalowezekana ili waje kushambulia Uvira. Baada ya kutoka kwenye kikao kile, strategy ya kwanza walioipanga kwa ajili ya kuja kushambulia Uvira, walitamani sana waongeze idadi ya jeshi. Kwa sababu gani? Wako konsiake mapambano yote wanaokuja kufanya na wazawaza huwa wanapoteza sana askari wengi. Kwa hiyo wakiwa na askari wachache, maana yake wanaweza wakafeli vita kwa muda mfupi sana. Walitamani Rwanda iwape askari wengi zaidi, kwa namna ambavyo alipewa askari wengi sana pale Uvira, pale Bukavu na pale Goma, kwa ajili ya kuja kufanya kama show, watu waone ni wengi, ni wengi, ni wengi. Rwanda alikubali, lakini kukubali kwa Rwanda hakukubali kwamba atawapa askari wa kuja kupigana. Rwanda alikubali atawapa askari, ila waonyeshe kwanza kukamata, ndipo atawapa askari. Kwa hiyo bado wakifanikiwa, mfano unisikilize vizuri, wakifanikiwa mfano kukamata Uvira, kuna mpaka hata watangazaji, waandishi wa habari, kwa maana Rwanda amekuwa akifanya hivyo, hata wa comedian, waigizaji, wanamziki wanatokaga Rwanda, wanavaa magwanda, wanaonekana kwenye ile defile de mode kama ni askari, kumbe ni watu tu wanafanyaga hata show za TikTok. Tumewaona wengi wanavaa magwanda, wanakuja kuonyeshwa, alafu wanarudi. Rwanda huwa wanafanya hivi. Rwanda hakusema kwamba atawapa askari wa kuja kupigana, na hili nianze kuliongea, pamoja na kwamba wao wamevuja taarifa.
na kueleza kwa watu kwamba Rwanda imetoa magari mengi ya watu. Hakuna askari wa namna hiyo. Strategy ya pili walioisema baada ya Rwanda kukubali hivyo, wakamate vijana wa Kikongomani. Kama unaona hii kamata kamata ambayo iko Goma, kamata kamata ambayo iko Bukavu, kamata kamata vijana wengi, wale vijana watafanywaje? Sikiliza, wale vijana watapelekwa kwenye mashamba ya vita, watavalishwa nguo za kivita, watapewa silaha, hawatafanyishwa mazoezi au mafundisho ya muda mrefu. Wataletwa wakati wanapanga kuja kushambulia Uvira, ndicho watakachokifanya. Wale vijana wanaokamatwa kamatwa wa baba, wale ndio watakaowekwa mstari wa mbele, wanaanza kupigana wale na wazalendo. Kwa wale ambao watabahatika kuletwa kwenye vita, wanaanza kupigana pa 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 pa, wakiamini ya kwamba wazalendo huwa wanaga silaha nyingi, risasi sio nyingi, huwa wanapigana vita vya muda mfupi, na wanapopigana vita vya muda mfupi wanajua kwamba wazalendo huwa zinawaishia, zikiwaishia huwa wanarudi. Sasa wametengeneza vikosi viwili vikubwa. Kikosi cha kwanza ndicho cha hawa vijana wanaokamatwa kamatwa, bado watakamatwa kamatwa wengi, wana idadi fulani wanataka waifikie, wale wanawekwa mbele. Kwa hiyo kama vita vimeanzishwa, manake wazalendo watapigana na kikundi cha kwanza cha vijana ambao hawana mafundisho, ni wakongomani wenzao waliokamatwa Bukavu, waliokamatwa Goma kwa namna hiyo. Sasa watakapokuwa wamepigana na wale, na muda pia utakao naenda, watajikuta wakongomani wameuana wao kwa wao, na kwa ule muda ambao watakuwa wanapigana na hao, wao wamewaua, wameua ndugu zao. Wazalendo wataklemu kwamba tumeshapigana sana, tumewaua wengi, lakini risasi zimeisha, turudi. Kwa hiyo pale wazalendo watakapokuwa claim kwamba turudi, sasa imeisha, wao kikosi cha pili sasa ambacho ndicho cha M23 Wanyarwanda na wengine na wengine ndio wanakuja kuavance. Kwa hiyo wako vijana wametolewa kabisa sadaka ya kufa, na ndiyo maana mzee wa habari mbichi, wakati ninaongea habari hizi kwenye Ambaletu TV, mimi ninawapa watu maarifa kama mtumishi wa Mungu, maarifa kama mchambuzi wa habari za siasa. Kijana, hauna sababu ya kupiga kelele Bukavu, Goma, mje mtukomboe wazalendo. Utasubiri uje ukombolewe, huo msaada hautaupata, lakini wewe utajikuta umekuwa maiti. Hilo ndilo sababu na kusudi la kamata kamata zinazoendelea Goma, Bukavu na maeneo mengine. Sasa wanapokamatwa wale vijana, hawakamatwi moja kwa moja na kuletwa vitani. Wanakamatwa, wanasafirishwa kwa namna ambayo raia haijui. Wanakamatwa Wagoma, wanapelekwa huku wa Bukavu. Kwa hiyo wanapoanza kusafirishwa, wanasafirishwa sasa kwa nguo za kijeshi. Hautajua tena kama ni wale vijana waliokamatwa kamatwa, wameshapambwa. Ndio hizo kelele napiga, wamepita hapa magari matatu, hii wale M23 wameingiza wale, na wanawaingiza hadharani ili kuleta panic, lakini wanakuwa sio askari waliofiti, ni wakongomani wanaowekwa mbele kama sadaka. Utakuta Wanyarwanda ni wachache wanapoingia kwenye mashamba la vita, alafu ndio wanawatenganisha hivyo. Hicho ndicho kinachoendelea. Kwa hiyo tunaposema haya, tunakaa tutahadharishe wazalendo, tutahadharishe au vijana wanaokamatwa kwamba iko riski kubwa ya watu kupigana wao kwa wao, kuuana wao kwa wao. Si kwamba vijana wanataka kuingia jeshini, lakini wamejikuta kuwa mateka ya adui na kuwekwa mstari wa mbele. Ni strategy za kivita ambazo walisema wao ni wa strategy sana, na hiyo ni moja kati ya strategy waliotumia. Lakini baada ya habari hiyo kuzagaa kwamba lazima wakamate Uvira kwa M23 na watu kusema kwamba Uvira wako watreti wengi, watreti wengi, watreti wengi, mimi niseme hiyo ni kweli, Uvira wako watreti wengi. Sio kwa leo ndo limejulikana hili, limejulikana kwa muda mrefu. Uvira wako wasaliti wengi, na hao wasaliti wameangaliwa na macho kwa muda mrefu na wazalendo. Wakati niliwaambia mzee wa habari mbichi, kama haitafika mahala FARDC kupigana na mzalendo wakachuja maji na mafuta, bado mambo yatakuwa magumu. Na kwa kuwa FARDC imeachwa muda mrefu ndani ya Uvira ikijitawala, hakuna kuchuja FARDC mzalendo ni yupi na FARDC msaliti, ili jambo linaweza likaleta swala hili kuwa gumu kwa hapo mbeleni. Si tu Uvira, hata Baraka, kila alipo FARDC ni manake ni mwiba, ni jaribu ambalo wazalendo wamekubali wao kutembea na mchawi. Manake ni maamuzi. Kuna mtu anaweza kasema nitengane na mchawi ama niishi naye, atakapoamua kuniua niua.
Wazalendo waliamua kutembea na mchawi, kuishi na mchawi ambaye ni FARDC na kula naye sahani moja. Yes. Sasa wazalendo wamesema nini baada ya kupata taarifa hizi ambazo zimesagazwa na M23? Moja kati ya mambo waliosema wazalendo ni kwamba wao wako fiti. Kama wako pale kwenye ukuta wa Yeriko, hawako pale kwamba wanatamani kuwepo pale, wako pale wakijua kilichowaweka pale. Na wamesema hizo taarifa zote kabla M23 kuzisambaza kwenye mitandao, wao wanakuwa wameshazijua zote. Kwa hiyo na wao wanasubiri kwa hamu M23 kuja, watakipata cha moto. Hiyo ni lugha ya wazalendo. Wanasema hawana hofu, hawana shaka. Wazalendo wa kama ni jeuri, kama ni vya kweli sijui. Wanasema kwamba wao wanawasubiri. Wamesema M23 imeshafanya mashambulizi matatu sasa kujaribu kushambulia ukuta wa Yeriko. Na katika mashambulizi hayo yote matatu hakuna shambulizi hata moja ambalo wamefua dafu. Yote matatu wamejaribu, wametwangwa, lakini mawili ndio yalionekana kuwa makubwa zaidi, na yote walidunda, yote walidunda. Na labda walete labda mbinu zingine, lakini hawaamini sana kama watakuja kubomoa ukuta wa Yeriko. Hiyo ni lugha ambayo wazalendo wenyewe wameisema. Lakini pia wazalendo wakasema jambo la pili kwamba taarifa zinazosemwa na M23 kwamba wamezingira Uvira yote, wamekamata Uvira yote imeshazingirwa. Wazalendo wamesema hiyo taarifa ni ya uongo sana, kwa sababu kama ni Uvira, wanavyo vikosi kwenye milima ya juu ya Uvira, wana vikosi, wana wazalendo wako kule. Kama wamezingira, wamezingira Uvira ya wapi, wakati wazalendo wenyewe wako milima ya juu ya Uvira? Kwa hiyo wamesema kwamba taarifa za kuzingira Uvira nyingi ni za uongo, kwa maana wazalendo wao wanajua wao ndio wamezingira Uvira milimani, upande wa Ubembe wako kule, upande wa huku Uvira wako kule, upande wa Burundi kule yako majeshi ya Burundi yanalinda mipaka yake. Taarifa zinakujaje kwamba amezingira Uvira? Sasa wamezingiraje? Kwa hiyo taarifa za kuzingirwa kwa Uvira bado zinaonekana zina uongo, na M23 imekuwa ikitumia pia mitandao sana kwa ajili ya kuogopesha watu, lakini pia kuwadanganya watu. Hilo jambo liko hivi. Nitoa hii taarifa ya pili. Taarifa ya pili nitoe sana kwa ndugu zangu Warundi, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Kongomani ambao wapo mchanganyiko katika haya mataifa. Katika watu wanaokamatwa au wanaokamatwa kamatwa hawa na kusemekana hawa tumekamata Wanyarwanda tuwapeleke kwao, hawa tumekamata Wanyarwanda wapeleke kwao, hapa tumekamata Warundi wapeleke kwao. Leo wameanza na mbinu hizo za kusema tumekamata Wanyarwanda, lakini hivi ndivyo huwa ninawaambia watu hizi taarifa. Wengine wao wanakubali, wengine wanakataa. Katika kamata kamata yao leo wameona watangaze kwanza tumekamata Wanyarwanda tuwapeleke kwao, lakini kesho watatangaza tumekamata Watanzania. Kesho watatangaza tumekamata Watanzania tuwapeleke kwao. Kesho kutwa watatangaza tumekamata Warundi tuwapeleke kwao. Hawa Watanzania ni Watanzania wapi? Na hawa Warundi watakaokamatwa ni wapi? Tayari wako. Hivi ndivyo ninawaambia watu, wanaona kama mzaa, lakini nashukuru linapokuja kutokea wengi ndio wanasema, wengi wameshaanza kuniita nabii, lakini mimi siwahi kuitwa nabii. Ninakwambia kitu kilichopo. Kumbuka Tanzania mwaka wa 2013, mwaka wa 2013 kulitokea operation wakati wa utawala wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Kulitokea operation iliyoitwa Operation Kimbunga. Hii Operation Kimbunga ilitokea wakati Paul Kagame alitamani kuja kuivamia Tanzania, na alitamani kuja kuvamia Tanzania wakati Kikwete ametuma majeshi Kongo kupigana na RCD Goma. Kikwete majeshi ya Tanzania alipiga mwingi sana. Kagame akapata hasira. Kagame kupata hasira ile akataka adestabilize Tanzania. Alitaka kupitia mkoa wa Kagera aingize majeshi yake kule, kwa maana pia kuna Watanzania wa asili ya Rwanda, wengi wanaitwa Wanyambo, wengine wanajifanya Wachaga, sio, wengine Wanyarwanda kabisa. Aingize majeshi kule. Sasa Tanzania Kikwete kwa kujilinda akaanzisha operation iliyoitwa Kimbunga. Hiyo operation hiyo akakusanya Watanzania wa asili ya Rwanda, Watanzania waliojifanya kama Wanyarwanda waliojifanya kama Watanzania wakakusanywa na Wanyarwanda walioishi kule kinyemela. Na wakati huu pia kulikuwa kumeshaonekana sana hata mifugo mingi, ng'ombe ziko nyingi zilishuka hata na mkoa wa Kagera, Bukoba, maana yake zikaja mpaka huku mikoa ya Shinyanga huku wakajiitaita kwamba wao ni Wasukuma, zikashuka mikoa ya Mwanza. Kwa hiyo Operation Kimbunga ilitembea maeneo hayo, akawarudisha wengi Rwanda. Sasa wale waliorudishwa wengi Rwanda, wale kwa lazima Rwanda imewachukua watu wale, kuona kwamba kuliko awapeleke Rwanda. Sikiliza sasa, Rwanda amechukua watu wale waliofanyiwa ile operation Kimbunga, kuliko aseme yeye Rwanda nimerudisha hawa Tanzania, hawa watu waliotoka Tanzania 2013 wakati wa Kikwete, itakuwa remarke haraka, Watanzania wataelewa. Kwa hiyo wale watu wale, hiyo operation inayofanywa Goma na Bukavu, watafanya kama wale watu wale wamekamatwa sasa ndani ya Kongo, walipopelekwa Rwanda, Rwanda iliwakataa na wao wakabidi kuja, ndivyo watakavyojieleza, wakafika mpaka Kongo. Kwa hiyo wengine walitoka Tanzania ili wareclaim tumepata na Watanzania warudi kwao, kumbe wameanza tena kupandikiza kwa namna hiyo. Yes, Tanzania mjiandae, Kagame hapigi tu Kongo, bado halali kwa sababu ya Tanzania na Burundi. Mwaka wa 1997 na 98 wakati wa Mkapa kulifanyika pia operation mkoani Kigoma ambayo iliitwa Msako. Hiyo operation iliitwa Msako. Wakati wakimbizi wanatoka Kongo wanapelekwa Tanzania, wakati wakimbizi wanatoka Kongo vita vasonga mbele wanakwenda Tanzania, wengi walikwama kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika, Kigoma mjini na vijiji vingine, Kagongo, Mwamgongo, sijui Kararangabo, sijui wapi, sijui Katonga, huko wakarundikana wengi. Rais Mkapa akafanya hiyo operation iliyoitwa Msako, akasaka wengi, na katika kuwasaka wale basi walikamatwa Warundi katika ule msako, lakini pia Wakongomani. Kuna baadhi ilipelekwa ndani ya makambi, baadhi wakarudishwa katika nchi zao, na wengine wakatoroka wakarudi kinyemela. Kwa hiyo kuna Warundi hata wengine walirudishwa Kongo, kuna Warundi wengine walipelekwa kwao Burundi, na wengine wakapotelea humo. Warundi watakaokamatwa watasemekana kwamba hawa ni Warundi ambao Ndayishimiye ataangalia kwenye kumbukumbu yake ni Warundi wa Kongo wa kiasi gani, walienda Kongo lini, kwenye makambi yapi. Wanazo sababu kama hizi watakazozitoa wengine, uweze kuwajua hawa, kwa maana wengine walitokaga Tanzania hivyo hivyo. Kwa hiyo Burundi mjiandae pia katika hilo. Hivi ndo mzee wa habari mbichi wanawaambia watu. Ukisikia umeambiwa tumekamata familia mbili za Warundi, hapa kuna familia tatu za Watanzania msishangae. Kwa hiyo kamata kamata inayoendelea Bukavu, inayoendelea Goma iko politize, ina malengo maalumu, tena malengo kabisa ya kivita, malengo kabisa ya kisiasa. Na hii ni strategy ambayo hata wazalendo wakiwa nayo, kama wazalendo wangeanza kujitawala, kama wazalendo wangeanza kujitawala mapema na kuboresha utawala wao, mambo haya yangekuwa mepesi sana kwao, hata vita hivi vingekuwa vyepesi sana. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Ulikuwa nami Mzee wa Habari Mbichi. Taarifa zingine tutakuza kuzipana pale Mungu atakapotusaidia.